Leo nikija hapa nilikuwa naangalia mkutano wa ODM hapo Taita Taveta. Nikamuona Joho ametoka hapo na machungu sana. Anawaelezea watu maana ya hustler ni nini. Na mimi nataka nimwambie Governor Ali Hassan Joho, kama hujui maana ya hustler ni kitu gani, utaitafsiri vile unavyotaka kutafsiri. We don't care. Lakini sisi wenyewe kama mahustlers tunaelewa hustler wetu tunamzungumza ni mtu gani katika taifa letu la Kenya. Na hustler wa kwanza ni Ali Hassan Joho, ambaye yeye mwenyewe kwa kauli yake alituambia historia yake, alikuwa muuzaji mahamri na mbaazi pale Kisauni, lakini Mungu akamwinua akafika kuwa gavana leo. Kwa hivyo leo sisi tunamwambia Ali Hassan Joho, vile ambavyo walipata watu wakakushika mkono kutoka kwa karai ya viazi na maandazi na mbaazi kule Kisauni mpaka wamekuwa gavana, ndivyo William Ruto na kina Aisha Jumwa na wengine in the Hustler Nation tumetarget mtu ambaye maisha yake yako chini, na ndio tunaitaka kumwinua kufika mahali na yeye akaweze kujitegemea katika biashara zake ndogo ndogo. Wanakuja William Ruto anapeana wheelbarrow. Nataka nimwambie William Ruto hapeani wheelbarrow. Alama ya chama chetu cha UDA ni kwamba alama yake ni wheelbarrow ambayo ina demonstrate kazi ni kazi. Yeye Joho yuko chama cha ODM anagawanya machungwa. Chama cha KANU alama yake ni majogoo, funapewa majogoo sino. Alama ya Wiper ni mwavuli, twagawanyiwa mwavuli. Wasituletee bwana, they should spare us this nonsense. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nataka nimwambie Joho, ulipiga kifua tukakuramba Msambweni, ulienda huko ukaretreat, umekuja tena na kiume hicho hicho. My friend, wacha William Ruto, twakungoja sisi hapa, twakungoja sisi. Achana William Ruto, tulikuramba na kiume chako cha kujifanya ho sijui nini nini. Nimekwambia Ruto hata kujibu, mimi ndio nitakujibu na wengine ndio watakujibu. Hii pwani my friend, huna monopoly wewe ya kujifanya tunaweza kutupanga. My friend, hukwe hunawe kutafutisha sino. Kama futisha kabisa. Kwa hayo mengi machache,